Ndugu zangu wananchi wa Tanzania, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sisi kama Wizara ya Afya tunataka kutoa taarifa kwamba serikali yetu kupitia Wizara ya Afya, lakini tumeshirikiana kwa karibu sana, na hapa nichukue nafasi kuwashukuru Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yani TAMISEMI, hawa ambao ndio tumeshirikiana nao kwa karibu. Tunaanza rasmi kutekeleza mpango jumuishi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii nchini kote. Na kupitia mpango huu serikali imeamua kuweka sasa utaratibu. Ulikuwepo huo utaratibu huko nyuma, lakini sasa tunataka kuimarisha na kurasimisha kwa namna fulani wa kuwapata wahudumu ambao wana sifa stahiki na watakaopatiwa mafunzo ili waweze kutekeleza afua jumuishi za afya, lakini pia masuala mazima ya lishe na ustawi wa jamii katika maeneo yote nchini, lakini hasa hasa kwenye ngazi ya msingi, yaani huko chini kabisa kwenye ngazi ya msingi. Na nadhani tunaelewana vizuri tunapozungumza masuala ya lishe, wote tunajua tatizo la lishe lilivyo kwa sasa, kwa sababu sasa hivi tuna tatizo la lishe kwa namna mbili. Lishe iliyopitiliza ndio wale wenye viliba tumbo, sio vitambi na unene ambao umepitiliza, lakini kuna lishe ambayo iko duni na hasa tunasema ile udumavu, ambapo watoto wengi wanakutwa kwamba kwa sababu ya tatizo la lishe makuzi yao na hasa katika miaka ile mitano ya mwanzo hayaendani sawasawa na malengo ya taifa, lakini malengo ya kisayansi ya kumfanya mtoto apate makuzi bora ambayo yatamsaidia kukua katika utaratibu ambao ni rasmi. Lakini tunapozungumza masuala ya afya kwa ujumla, tuna magonjwa kwa mfano ya mlipuko ambayo tumekuwa nayo, lakini sasa hivi tuna tatizo kubwa la magonjwa yasiyoambukiza. Na tuna shida ya pressure, tuna shida ya kisukari, lakini tuna shida ya magonjwa kama ya figo pia, tuna shida magonjwa yanayoshambulia ini na magonjwa mengine kama hayo. Lakini kwenye mlipuko tuna kipindupindu. Kwenye mlipuko mmeona tulikuwa na magonjwa kama ya COVID, magonjwa ya njia ya hewa, lakini magonjwa kadha wa kadha ambayo pia yamekuwa yakijitokeza ambayo ni ya mlipuko. Lakini kuna magonjwa mengine ambayo tunayo, kwa mfano HIV tunayo, na tungefikiri kwamba ili kufikia yale malengo ya kitaifa ya mwaka 2030 ya 90 95 95 95 3 tuweze kuyafikia. Kwa hiyo tunasema kwamba sasa serikali kwa kweli imeamua kujiweka sawasawa na kuhakikisha kwamba kazi hiyo inafanyika vizuri, na ndio maana tunakuja na hawa wahudumu ambao wataweza kutusaidia kwenye afya ngazi ya jamii. Lakini kuna component hapo ya ustawi wa jamii, na kwenye ustawi wa jamii tunajua unyanyasaji wa watoto eneo hilo, unyanyasaji wa wanawake, lakini sio wanawake tu, kuna unyanyasaji wa wanawake hata na wanaume pia. Eneo hilo pia watalifanyia kazi kiasi cha kutosha. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, katika kutekeleza mpango huu, wizara sasa inatangaza kuwa inaanza kutekeleza rasmi mpango huu katika halmashauri 23 ndani ya mikoa 11 katika awamu ya kwanza. Na naposema awamu ya kwanza maana yangu ni nini? Tumejiwekea malengo mpaka tunapofika 2029 kuelekea 2030 ni lazima halmashauri zote ziwe zimeshafikiwa na mpango huu. Kwa hiyo katika awamu hii ya kwanza, mikoa ambayo itaanza utekelezaji ni pamoja na mkoa wa Geita, mkoa wa Pwani, Mkoa wa Tanga, mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Lindi, mkoa wa Tabora, mkoa wa Kagera, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Njombe na mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo hiyo ni mikoa ambayo ndio itaanza kwa awamu ya kwanza kwa idadi hiyo ambayo nimeisema kwamba halmashauri katika mikoa hiyo 23 ndio tutaanza nazo kutekeleza mpango huu. Na niseme tu kwamba huu mpango tunapoanza kuutekeleza ni dhamira ya serikali. Mpango huu sasa utakuwa ni moja ya program ambazo zitasimamiwa moja kwa moja na Wizara ya Afya. Naposema program, mfano tunayo program ya kupambana na malaria, tunayo program inayosimamia magonjwa yasiyoambukiza. Sasa na hii itakuwa ni program nyingine ya kuhakikisha wizara inasimamia uwepo wa wahudumu hawa wa afya kwenye ngazi ya jamii, na tunataka iwe ni program endelevu na itakayotoa majibu kwa changamoto ambazo tunazipata kwenye sekta ya afya, na hasa kuwa na watu watakaotusaidia na kule chini kwenye afya msingi. Ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi, utekelezaji wa mpango huu katika mikoa iliyoainishwa ulianza kwa kutoa tangazo la nafasi za wahudumu wa afya ngazi ya jamii, wale wanaopenda kuomba nafasi hizo, na kufuatiwa na zoezi la jamii katika maeneo husika kuwachagua wahudumu wenye sifa stahiki. Na mpango huu tunaouanza umelenga, unahitaji kuwa na wahudumu wawili, yaani mwanamme na mwanamke, mmoja mwanamme mwingine mwanamke, katika kila kitongoji na katika kila mtaa, kwa sababu kwenye mamlaka za serikali za mitaa, serikali za mitaa ziko katika maeneo ya mitaa mijini, lakini vitongoji viko vijijini. Kwa hiyo lengo letu ni kuwa na wahudumu wawili. Kila mtaa hapa mjini utakuwa na mhudumu mmoja mwanamke na mhudumu mmoja mwanamume. Kule vijijini kila kitongoji kitakuwa na mhudumu mmoja mwanamke na mhudumu mmoja mwanamume. Na ninataka tu nisisitize kwamba uchaguzi wa wahudumu hao tumesema umewashirikisha wanajamii katika maeneo husika. Kwa hiyo huko huko kwenye mtaa wao ndo wameamua nani tunaweza kuelewana naye katika kutusaidia kusimamia huduma hii ya afya kwenye jamii yetu. Kwa hiyo wanatokana na wananchi katika mtaa husika, wanatokana na wananchi katika kitongoji husika. Kwa hiyo tunaona kwamba jambo hili limefanyika kwa ushirikishi wa hali ya juu. Sasa zoezi la kuwachagua wahudumu hao wa afya katika ngazi ya jamii lilianza toka tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2024 na tumelikamilisha tarehe 25 mwezi wa 7 kwenye hizo halmashauri ambazo nimezisema na katika mikoa hiyo ambayo nimeisema. Kwa hiyo mikoa imekamilisha, lakini bado mkoa mmoja ndio tunaendelea kukamilisha taratibu za kuhakikisha wanawasilisha orodha ya majina ya hao wahudumu wetu ambao wamekwisha kuchaguliwa na wananchi. Sasa wakati tunaanza shughuli hiyo ya kuhakikisha kwamba tunawapata jumla ya wanajamii 31,275 walijitokeza kuomba nafasi hizo. Lakini jumla ya waombaji 21,574 walikidhi vile vigezo na kuingia katika hatua ya kuchaguliwa katika jamii. Kwa hiyo tulipowapata tukawapeleka mwanzo, nimesema sasa jamii waweze kuwachagua wenyewe. Kwa hiyo mchakato huo ulihusisha jumla ya mitaa 1044, vijiji 754 na vitongoji 3853 kwa awamu ya kwanza. Kama nilivyokuwa nimeeleza kwamba litakuwa ni zoezi endelevu, lakini tunataraji kwamba wahudumu hawa wafike kwenye vitongoji vyote na wafike kwenye mitaa yote. Baada ya zoezi la mchujo, yani shortlisting, Na uchaguzi kupitia mikutano yao wanajamii, kwa sababu kazi hiyo ilifanywa na wanajamii wenyewe. Jumla ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii 9492 waliweza kuchaguliwa. Kwa mkoa ambao tunasema bado mkoa mmoja umebaki, tunafikiri kwamba jumla ya wahudumu wa ngazi ya jamii 1227 watakamilishwa na wao kuchaguliwa. Wakishamaliza kuchaguliwa, na hivyo tutakuwa sasa tumekamilisha zoezi zima na tutakuwa na wahudumu wa jamii kwenye ngazi hiyo ya jamii ambao watakuwa ni 11,515. Kwa hiyo awamu ya kwanza itabeba hao wote 11,515, na hawa ndio tutaanza nao kwa awamu ya kwanza. Sasa kama nilivyosema kwamba tunayo hiyo mikoa ambayo tutashirikiana nao kwenye zoezi kwa kuanza. Mkoa wa Geita tunataraji kuanza na wahudumu 939. Mkoa wa Pwani watakuwa 491, na pale Geita tutakuwa na halmashauri mbili tutakazoanza nazo, na mkoa wa Pwani tutakuwa na halmashauri mbili pia tutakazoanza nazo. Mkoa wa Tanga pia tutakuwa na halmashauri mbili zenye wahudumu 482 kwa ujumla wake kwenye maeneo niliyoyasema. Mkoa wa Songwe tutakuwa na wahudumu 774. Mkoa wa Mbeya tutakuwa na wahudumu 848. Mkoa wa Lindi wenyewe utakuwa na halmashauri tatu, tutakuwa na wahudumu 2616. Mkoa wa Tabora utakuwa na halmashauri mbili ambapo tutakuwa na wahudumu 886. Mkoa wa Kagera utakuwa pia na halmashauri mbili, zitakuwa na wahudumu 849. Mkoa wa Njombe utakuwa na halmashauri mbili, utakuwa na wahudumu 589. Mkoa wa Kigoma utakuwa na halmashauri mbili, lakini utakuwa na wahudumu 1018. Na mkoa wa Ruvuma utakuwa na halmashauri mbili na utakuwa na wahudumu 1227. Kwa hiyo jumla yote awamu hii ya kwanza tutakuwa na hiyo namba ya wahudumu 11,515. Sasa tunasema udahili wa kuanza mafunzo haya utafanyika kwa awamu kama nilivyosema mwanzo, na hivyo orodha ya majina ya wahudumu waliochaguliwa kujiunga sasa na mafunzo kwa awamu hii ya kwanza na vyuo walivyopangiwa inapatikana katika tovuti yetu ya wizara. Kwa hiyo mkienda kwenye tovuti ya wizara majina yote yako pale, lakini tovuti pia ya ofisi ya Rais TAMISEMI tutawapata kule, lakini ofisi za wakuu wa mikoa husika na wakuu wa wilaya na wakurugenzi katika halmashauri husika. Kwa hiyo tovuti hizo tutaweka taarifa zote zinazowahusu wahudumu hawa ambao wataanza kutufungulia hili zoezi. Sasa ndugu zangu wanahabari na wananchi kwa ujumla, baada ya kukamilisha zoezi la kuwachagua wahudumu wetu wa awamu ya kwanza, Wizara ya Afya inapenda kuutaarifu umma kwamba maandalizi ya mafunzo ya kuwajengea sasa uwezo wahudumu kufanya kazi inayokusudiwa waifanye yamekamilika na mafunzo hayo yataanza rasmi tarehe 30 mwezi Septemba mwaka huu 2024. Kwa hiyo tunakaribia sasa kuanza hayo mafunzo. Na mafunzo yatatolewa wapi? Yatatolewa katika vyuo vyetu vya afya vya kada ya kati. Muda wa mafunzo utakuwa ni miezi 6. Tunawapeleka hao kuwafundisha kabisa kwa miezi 6. Na miezi mitatu ya awali mafunzo yao yatatolewa kwa njia ya nadharia, na miezi mitatu iliyobaki yatakuwa kwa njia ya vitendo. Kwa hiyo watakaa darasani miezi mitatu. Miezi mitatu watakwenda field. Na tumekubaliana field waende kufanya mazoezi huko huko watakao kwenda kusaidia kazi za jamii. Kwa hiyo kama mtu kapangwa mtaa sijui wa Tambukareli, kwa hiyo atakwenda kufanya field yake hapo hapo ili aweze kusimamiwa Ajiandae vema na atakapomaliza mafunzo baada ya miezi 6 basi aweze kutoa huduma iliyokusudiwa. Na tunafikiri kwamba tukifanya hivyo hiyo miezi mitatu kwa mitatu tutakuwa tumewajengea uwezo wa kutosha. Na vyuo ambavyo tumeviainisha tumejaribu kuhakikisha ama viko karibu na halmashauri zitakazofikiwa na mpango kwa mara ya kwanza, ama maeneo jirani ambayo mhudumu wetu ama wahudumu wetu wa afya ya jamii wanaweza wakafika na wakahudhuria mafunzo bila matatizo yoyote. Kwa kweli naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza taasisi zote za kimataifa na taasisi za ndani ya nchi, na mmeona na Benjamin Mkapa na wengine wako hapa ambao wameamua kushirikiana na serikali katika jambo hili. Na sisi serikali mwaka huu wa fedha tumetenga fedha za Tanzania bilioni 1 kwa ajili ya kuanza zoezi hili, lakini tukishirikiana pia tumeona taasisi nyingi za kimataifa zimeamua kuunga mkono juhudi za serikali, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika jambo hili jema. Na niseme tu practice ya jambo hili iko katika nchi nyingine. Wenzetu Ethiopia wanafanya, Rwanda wanafanya, Kenya wanafanya, Liberia wanafanya. Sasa sisi tulichokifanya tumeenda kustadi kwenye nchi hizo zote, na mwisho wa siku nadhani modo yetu inaweza ikawa ni nzuri, kwa sababu tumejifunza sana kutoka kwa wenzetu. Kwa hiyo ni jambo, na niseme tu kwamba ni jambo pia ambalo lilifanywa na hayati Baba wa Taifa. Nakumbuka miaka ya 70 mpaka 75, wakati ule baada ya kupata uhuru, Mheshimiwa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa na konseni kubwa sana ya maendeleo ya kuweka msingi wa afya kwa wananchi. Alianzisha uwepo wa wahudumu hawa kwenye ngazi ya jamii vijijini. Na mnakumbuka kwa wale ambao labda kidogo wamekula chumvi nyingi, nakumbuka kulikuwa na mwimbo maarufu sana, kuleni kuku, mayai, mboga, samaki, maziwa. Kazi hii ndio ilikuwa inafanywa na wale wahudumu enzi hizo baada ya uhuru. Hapa katikati, baada ya kuwa na mwingiliano wa sera nyingi za afya, ilionekana hawa wahudumu ni kama sasa walikuwa wanapewa majukumu moja baada ya jingine kwa kipaumbele. Kama kunatokea mlipuko wa malaria, concentration inapelekwa kwenye malaria. Kama kunatokea mlipuko wa tatizo la ukimwi, concentration ilikuwa inapelekwa huko. Sisi tumeona sasa kama serikali, baada ya hizo modo ambazo nimesema kutoka kwenye mataifa mengine, tuje na modo yetu ambayo itaturudisha katika kuhakikisha swala la ulinzi wa afya za Watanzania ni kipaumbele na swala la usimamizi wa mwenendo mzima wa usalama wa wananchi kupitia kwenye sekta ya afya linapewa pia kipaumbele. Kwa hiyo ninaomba tu niseme kwamba ni pamoja na kupongeza wadau ambao wamekuja kushirikiana na sisi, niwapongeze pia wahudumu wenyewe wote ambao walionyesha nia, kwa sababu hii ni kazi ya huduma. Kwa hiyo watu walikubali wakaonyesha nia na wameweza kuchaguliwa. Kwa hiyo kwa kweli ni lazima tuwapongeze. Lakini wizara pia inatoa rai kwa wahudumu waliochaguliwa kufika kwa wakati kwenye vituo walivyopangiwa kupatiwa mafunzo ili waweze kufuata taratibu zote na waanze mafunzo kwa muda husika uliopangwa. Lakini vile vile wanajamii wote tunawaomba kama serikali kushirikiana kwa karibu na wahudumu hawa mara baada ya kuhitimu mafunzo yao na kurudi kwenye jamii na kuanza kufanya kazi huko kwenye jamii. Pia natoa rai kwa jamii, tuendelee kuwa na utambuzi ili kulinda usalama wa kazi hiyo, na niwaombe sana wanajamii wahakikishe wanawatambua vema wahudumu wetu wa afya kwenye ngazi ya jamii kuwa ni wale tu ambao walishiriki katika kuwachagua. Kwa dunia ya sasa unaweza ukakuta kabisa hapa leo sisi tumevaa mavazi ambayo watayatumia. Haya ni mavazi ambayo watayatumia. Lakini kwa dunia ya sasa unaweza ukakuta kuna mtu akatengeneza mavazi kama haya na yeye akachukua jukumu hilo la kujifanya ni mhudumu wa afya kwenye ngazi ya jamii.
Sasa sisi tunachokisema, tunachofurahi katika swala la usimamizi na usalama wa nani atakayefanya kazi hii, pamoja na mavazi ambayo tutamkabidhi na vitendakazi vingine ninavyo hapa, nitatoa maelezo. Lakini uzuri, wahudumu hao wamechaguliwa na wanajamii wenyewe. Kwa hiyo watakuwa na uhakika wa kuhudumiwa na mtu aliyemchagua. Kwa hiyo akionekana mtu mwingine amejivalisha vazi letu la kazi ambaye hakuchaguliwa, huyo ni feki na ana nia mbaya. Na nitoe rai kwa wale wote ambao watataka kutumia fursa hii kutaka kufanya utapeli labda na kuharibu mpango mzima wa usalama wa afya kwa wananchi, wizara itachukua hatua kali ili kudhibiti watu wote ambao watataka kuharibu mwenendo wa shughuli hii. Kwa hiyo tutaomba sana wanajamii watupe ushirikiano, kwa sababu wanawatambua wahudumu wao waliowachagua wao wenyewe. Kwa hiyo wale ambao watajiandaa kutake advantage wajue kabisa jicho la serikali ni kubwa na mkono wetu ni mrefu na utawafikia. Tunapotaka kuimarisha usalama wa afya za Watanzania hatuna mchezo, tutasimamia kweli kweli na hatutataka mtu aharibu. Sasa hizi ni juhudi kwa kweli ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais wetu, uongozi wake na serikali yake, na tunaona kabisa nia yake ya dhati na dhamira yake kuboresha sekta ya afya kwa vitendo na kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa na afya bora. Na tunaona hii ni sehemu ya mikakati. Mheshimiwa Rais amekuwa na mikakati mingi kwenye sekta ya afya na mmeona maboresho mengi kwenye sekta ya afya, miundo mbinu, vifaa tiba, mafunzo ya ubobezi kwa madaktari bingwa na wabobezi watakaotoa tiba za aina mbalimbali hapa hapa nchini na kupunguza sana gharama ya serikali kupeleka wagonjwa nje. Lakini bado ni lazima katika maeneo mengine tuendelee kujiimarisha, na eneo la kujiimarisha ambalo Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo na sisi kama wizara tumeyapokea na kuyafanyia kazi, kuyasimamia, ni pamoja na wahudumu hawa wa afya ngazi ya jamii kuhakikisha kwamba wanapatikana kwenye ngazi ya jamii na watatekeleza majukumu yao, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu ya afya karibu zaidi na jamii. Tumeona kabisa kwamba magonjwa mengine haya nayo yasiyoambukiza yanaweza kuondolewa tu kwa kufanya labda mazoezi, kutengeneza tabia ya kula vizuri. Na kula vizuri sio kwamba ule chakula labda kingi, kwa kufuata utaratibu. Na sisi tumeshaandaa miongozo na mitaala watakayoitumia kujifunza na kwenda kusimamia hiyo kazi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vikifanyika kule chini vinaweza kusaidia sana kubadilisha mwenendo mzima wa sekta ya afya, lakini ulinzi wa afya ya wananchi na usalama wa afya kwa wananchi. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii nitoe shukrani sana kwenu nyie pia, ndugu zangu waandishi wa habari ambao mmekuja kushirikiana na sisi, kwa sababu kwa kweli jambo hili ni jambo kubwa, si jambo dogo, na ni jambo muhimu sana. Mmeona hapa vifaa ambavyo watavitumia. Tuna mashine ambazo watazitumia kutusaidia wanapokwenda kwenye jamii, na wakati mwingine watakwenda nyumba moja baada ya nyumba nyingine. Na hapa ni waombe wananchi, kwa sababu wahudumu hao watakuwa wanawatembelea kwenye makazi yao wakati mwingine, nyumba moja baada ya nyingine, kujua, kutoa ushauri wa afya na kuangalia kuna matatizo gani ya afya kwenye eneo. Na wakati mwingine watahamasisha wananchi waweze kupima, na hasa haya magonjwa ambayo hayaambukizi, kwa mfano sukari. Sasa hapa nitoe wito, wahudumu hawa waachwe wafanye kazi zao zile ambazo tumezikusudia. Isije ikawa tena jamii huko kwenye nyumba wanapofika watu wakataka kuwatumia kwa ajili ya shughuli binafsi. Hiyo tena nitoe kabisa wito, jamii waacheni wahudumu hao wafanye kazi zilizokusudiwa.
Na kazi zilizokusudiwa vifaa vyao ndo kama hivi ambavyo viko hapa. Nimesema kuna mashine ya kupiga sukari, na hii itatusaidia sana kuwafanya wananchi wale ambao wanaweza kuwa na magonjwa kama haya ya sukari lakini hawatambui afya zao. Itakuwa ni upimaji wa mwanzo wa awali. Watafundishwa kuchukua tu vipimo vya awali. Na hii kwa mfano ugonjwa wa sukari mtu anaweza akajipima nyumbani. Kwa hiyo watahamasisha wananchi wapime kwa mfano matatizo ya sukari. Pressure, kujua hata wale ambao hawajitambui kama wana pressure, wahudumu hawa wanaweza wakatumia vifaa tiba hivi ambavyo tutawapatia. Wakifika kwenye jamii wana uwezo wa kusaidia wanajamii kupima pressure, na mtu ambaye hajui kama ana pressure atasaidiwa kujua ana tatizo la pressure, na mara moja atashauriwa kwenda kwenye vituo tiba, kwa sababu wao hawana majukumu yale sasa ya kutoa tiba. Tiba kidogo wanaweza kuzitoa awali kabisa pale. Tutawapa pia vifaa vya kupima, kifaa cha kupima malaria kwa mfano, rapid test za kupima malaria, na kujua labda kwenye ile jamii kuna watu wanaugua malaria labda hawana, mtu hajui, hana habari. Na kwa hali hiyo wanaweza kusaidia pia kutoa dawa za awali za kusaidia labda ugonjwa wa malaria usimwathiri kwa kiasi kikubwa mwanajamii. Lakini hapo hapo ni lazima amwelekeze kwenda kwenye kituo tiba, kwa sababu ni lazima wahakikishe wananchi kwenye jamii ambayo wamepewa kuisimamia wanakuwa salama. Kwa mfano, tumebadilisha sheria na sasa hivi tunahamasisha watu wafanye self testing ya HIV. Nimesema kuna zile 95 3. Watu wapime, watambue afya zao. Wakishatambua afya zao kwenye tatizo la ukimwi, waanze kutumia dawa. Lakini wakitumia dawa vizuri, 95 ya 3, asilimia 93 ya waliojitambua wakatumia dawa, tunataka wawe wamefubaza virusi vya ukimwi. Lakini kuna watu hawajitambui. Lakini tulikubaliana tukapitisha sheria kwamba mtu anaweza kufanya self testing, akapima akajua afya yake. Akijua afya yake, mara moja akianzishiwa dawa atapunguza kasi ya virusi, na tunasema viral load. Akipunguza ile, hata uwezo wa kuambukiza watu wengine unakuwa pia umeshuka, lakini hata magonjwa nyemelezi yanapungua na atakuwa yuko salama. Kwa hiyo hawa wahudumu wanaweza kuwa wanafanya hiyo kazi pia, kuhamasisha, kugawa zile kits ambazo wanajamii wanaweza kujitumia kujipima, na mtu akijipima akikuta anashauriwa haraka sana aende kwenye kituo cha afya. Lakini majibu kwenye swala la HIV tunaendelea kuzingatia miongozo ya serikali ya afya. Majibu ni siri ya mtu. Yule mhudumu wa jamii hatajua na hatakiwi kujua, lakini baada ya kipimo mwanajamii atashauriwa kwa majibu yoyote utakayokuwa umeyapata uende wapi? Kwenye kituo cha afya. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo tutawapa tablets, naziona hapa na tayari tumesha ziname vizuri Wizara ya Afya. Hizi tablets tutawapa kwa sababu maalumu ya kuhifadhi data na kuhifadhi kumbukumbu za yote yanayojiri kuhusiana na afya kwenye eneo husika. Na taarifa hizi zitaunganishwa moja kwa moja. Sasa hivi tumeagizana ndani ya wizara ni mpaka mwezi wa 10 lazima tuwe tumeboresha mifumo iwe inazungumza. Kwa hiyo tutapata taarifa. Na ndugu zangu waandishi wa habari, tuna shida kubwa huko kwenye jamii. Kuna wanajamii wengine wana magonjwa ambayo hayawezi kutibika kwenye afya msingi, lazima yapelekwe kwenye hospitali zetu za rufaa, za mikoa, za kanda, hospitali ya taifa, lakini hakuna watu wanaoweza kuibua wagonjwa hao. Na hapa mimi niwashukuru sana waandishi wa habari. Nimeshatoka nimekuja wizarani, nimeshapata wagonjwa zaidi ya 7 ambao walikuwa na matatizo makubwa, waandishi imesaidia kuwaibua na wameletwa kwenye hospitali zetu za rufaa za kanda na hospitali ya taifa, wamepata matibabu na wanaendelea vizuri. Kwa hiyo hawa wahudumu wa afya msingi watasaidiana na nyie, watasaidiana na jamii kuibua pia wale ambao wana matatizo. Tuna shida ya utapiamlo na kama nilivyosema udumavu, na hiki ni kipimo kwa ajili Ya kuwabaini watoto wenye udumavu. Na ni kipimo rahisi tu, mtoto akipimwa kwenye mkono anajulikana kama anaendelea vizuri, ukuaji wake ni wa kawaida, ama yuko kwenye udumavu. Na yuko kwenye udumavu kwa kiasi gani? Kipimo hiki watafundishwa, ni kipimo rahisi sana, lakini kina uwezo wa kugundua. Kwa hiyo tutawapa mavazi haya rasmi, tutawapa buti ambazo wanaweza kuzitumia wakati wa mvua, tutawapa raincoat na miamvuli hata wakati wa jua kali na mvua watakuwa na uwezo. Na tumeweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba watakuwa pia na vifaa vingine. Kwa mfano hapa kuna tochi, na hii tochi inatumia sola, itawawezesha kabisa kuendelea na majukumu yao. Wakati mwingine hata usiku kama kuna dharura, wahudumu hawa wanaweza wakapatikana katika maeneo yetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kweli kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake. Nishukuru sana wizara yetu, wataalamu wote ambao wamefanikisha jambo hili, pia ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ushirikiano mkubwa na hatua hii tuliofikia. Kwa hiyo tuwaombe sana wenzetu wa habari mtusaidie sasa kuwahabarisha Watanzania habari hii njema ambayo tunaanza kuitekeleza kwenye nchi yetu, na tunaamini kabisa wahudumu hao wa afya watahamasisha labda mazoezi pia kwa wingi, ili kushirikiana na klabu za mazoezi kuhakikisha kwamba tunapambana na magonjwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni sana.